Vincent wengi wanamjua kama Mr. KVP International. What does that mean?
Naam, linaloonekana mbele yetu ndilo jeneza la baba yetu mpendwa mzee Vincent Peter Kinyange ambaye jana aliwasili hapa nyumbani akitokea jijini Dar es Salaam, na siku ya leo basi tutakwenda kufanya ibada rasmi kwa ajili ya kumwombea marehemu baba yetu mzee Vincent ambaye anakwenda kufanyika siku ya leo hapa nyumbani kwake Kibosho Uchau. Tulimpenda sana baba, yes, lakini Mungu alimpenda zaidi aweze kupumzika kwa amani. Mbele yangu nimekutana na MC ambaye atajitambulisha siku ya leo na ni kwa nini yuko hapa. Ndugu yangu, habari za leo?
Salama tu, kwema.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa MC Kimboka.
Hebu tuambie shughuli na utaratibu wa leo hapa utakuwa vipi na utaenda lini, utaanzaje na ni muda gani utakwenda kuanza siku ya leo?
Uzuri mmoja, hii shughuli imeanza tangu jana. Tumeupokea mwili jana hapa asubuhi saa 4, na baada ya kupokea mwili familia waliingiza mwili ndani, na baada ya hapo familia wakahakikisha kwamba ni mwili kweli wa ndugu yao. Baada ya hapo tulisali pia sala kupata kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha aliyomjalia mpendwa wetu Vincent. Then baadaye tukatoa nafasi kwa waombolezaji kuendelea kupata kutoa heshima za mwisho kwa ule muda. Baada ilipowadia kwenye saa 6 saa 7 majirani walikuja wakaendelea kutoa heshima za mwisho, ndugu jamaa na marafiki. Ilipofika saa 10 ina maana walianza maombi maalum ambao mimi kwa kweli sikuwepo tena kwa wakati huo.
Okay, sasa hivi tunakaribia kabisa kuanza ibada takatifu kwa ajili ya kumpumzisha marehemu baba. Labda kuna ndugu pamoja na jamaa na marafiki labda wangependa kutoa maoni ama hisia zao kutoka kwenye moyo, labda umewaandaa ama tunaweza tukawapata wapi?
Wapo uzuri mmoja, familia ina watu ambao ni wazuri, watu waelewa, watu wasomi. Naamini hata kwa baadaye unaweza tu tukawapitia ukachukua maoni kutoka kwao, ni lipi na lipi, 1 2 3 namna ile.
Basi tuandamane na wewe ili tuende tukaangalie, tuangalie tunaweza kuongea na nani na nani.
Asante, karibu.
Ungana nami basi Chinga One Online TV majira haya ya saa 7.
Hapa nilipofika naamini kwamba anaonekana mtoto wake wa kiume ambaye ni firstborn anaonekana hapa.
Yes.
Naweza tukamuuliza mawili matatu, akajitambulisha. Karibu.
Kwa jina naitwa Frank Vincent Kinyange, ni mtoto wa kwanza wa marehemu baba yangu mpendwa Mzee Vincent Peter Kinyange, ambaye alitambulika, alijiita ni international kwa sababu ni mzee ambaye alifanya kazi mataifa mbalimbali tofauti. I remember alishafanya kazi Ujerumani, akaja England, then akaja Botswana. So far baba yetu all in all, baada ya kwenda sehemu mbalimbali, alikuwa karibu sana na familia yake. Alitusisitiza sana tupendane, alitusisitiza tupendane, upendo ni kila kitu. Na pia baba yangu alikuwa ni mtu wa watu. Baba yangu alikuwa ni mtu wa watu, sio ndani ya Tanzania tu, ni mtu wa watu kupitia mataifa mbalimbali ambao aliweza kuishi. Pia baba yangu hakuwa na kashfa yoyote, ila baba yangu alikuwa na folk na watu, alikuwa anapendwa na watu sana, na mpaka anafariki baba yetu alifariki akawa ametuachia usia kama watoto wana familia, tushikamane, tupendane hivyo. Alisisitiza upendo ni kila kitu katika mafanikio ya kidunia. Ndio hivyo nilivyofahamu baba yangu marehemu Mzee Vincent Peter Kinyange. All in all, mimi nashukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya baba yetu. Pia nashukuru Mungu kwa malezi ambayo baba yetu alitupa, na mimi naahidi tu kwamba taendelea kuyaenzi yale mazuri ambayo baba yetu alituachia na kuyaendeleza kwa ajili ya kizazi kijacho. Tunajua sisi, tunaamini kwamba sisi ni wapita njia katika safari ya kidunia, ila naamini pia siku ya mwisho tutakutana na baba yetu mpendwa Mzee Vincent kwenye furaha ya milele. All in all, apumzike kwa amani. Amin. Asante.
Hapa mbele yetu tunamuona mdogo wake na marehemu Mr. Amani Kulaya. Huyu ni mdogo wake wa marehemu kabisa.
Mtafute bwana, tunaona tuna kazi.
Karibu.
Mtafuta
Ngoja kidogo baba nani, ngoja kidogo. Yuko live, ngoja kidogo, ngoja kidogo baba. Basi huyu ndio mdogo wake na marehemu. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe, mtamsikia na atakuwa na machache mawili matatu ya kuweza kuongea na waombolezaji. Karibu.
Asante sana, asante sana MC. Kwa majina naitwa Amani Gelas Kulaya. Mimi ni mdogo wake na marehemu, ni mzee wa boma hapa. Marehemu na historia refu sana ya kuhusu marehemu. Nimetoka naye mbali sana, alikuwa ni kakaangu. Kwa wale Wachaga ambao wanajua mimi huyu wakati anaingia jando, mimi ndio nilikuwa nalamba
Mkara.
Ehe, inaitwaje kitela kile, ndio alikuwa anachia mimi, ndio kama mkara wake. Kwa hiyo kuanzia pale nilikuwa nafunza, anafundisha, unaona. Akaja akasafiri aenda Botswana, nikaenda naye baadaye mimi nilipokuwa nikaa niko Uingereza, nikamvuta naye akaja. Nakumbuka ni mengi, lakini nakumbuka nilivyooa nilikuwa ni sijui mambo ya sina uzoefu wa ndoa. Nikaa nampigia simu naambia, bwana kaka, kuna hiki kuna hiki kuna hiki naendelea. Naomba usiongee kitu yote. Akaa ananipa ile sikio la kusikiza. Sawa kaka. Nilikuwa nashuka chini na naongea naye, nakaa naye kwenye gari naongea, baadaye napanda juu. Ananiambia hiyo ni ndoa mdogo wangu. Ndio alikuwa ananiambia tu hivyo. Yako mengi ya kuongelea, lakini hayo ni machache tu. Karibuni, tuendelee.
Ambaye ni alisimamia ndoa ya ndugu yetu Vincent, anaweza akajitambulisha na akaweza kusema chochote kwa familia au kwa waombolezaji wanaotusikiliza sasa hivi. Karibu.
Asante, nashukuru. Mimi niko kwenye boma hili, ni family friend. Hao waliobaki wote ni wadogo zangu, na nimemsimamia ndoa mtoto wa nyumba hii kwa jina anaitwa Cyril Peter Moria, ambapo nimekuja kumkara mwanangu ambaye ni Selina mke wa Cyril.
Wewe kwa siku ya leo unaiambiaje familia hii, kama ukiwa kama ni mama wa hekima, mama ambaye kwa kweli ulisimamia mojawapo familia hii kiroho, unawaambiaje kwamba wana familia?
Kwenye familia hii ninawapa pole nyingi sana kwa kuondokewa na ndugu yao Vincent. Na ya pili nawaambia tuwe na mshikamano, tutembee kisinodi, kwa vile wazazi wetu wameshatutangulia, lakini bado sisi watoto tuwe tumeshikana, tuwe pamoja kama tulivyokuwa tangu mwanzo.
Asante. Basi kwa hayo machache napenda kukushukuru. Tunaendelea na mambo mengine. Nikushukuru sana na pole sana.
Asanteni sana na nyie pia pole.
Tumalizie kwa hapo.
Basi tunaendelea kuambatana na MC tukiwa tunapata baadhi ya jinsi baba alivyoishi, tulivyomjua baba, na siku ya leo ambapo tunakwenda kuagana naye. Wewe una yapi ya kueleza kutoka katika moyo wako? Karibu.
Karibu.
My brother Vincent is everything to me. Ni kaka yangu, ni rafiki yetu, na kwa siku ya leo tumempa jina la Vincent the Fruit, Vincent the Fruit of Peace and the Seed of Love. Ni kaka yetu ambaye alikuwa ni mshauri wa ajabu, full of wisdom. Hata unajua walikaa mayai huwa wanagongana, hata tukigongana kwa chochote kile, nilikuwa ni baba ambaye ni kaka ambaye anaweza kutuliza vurugu katika familia. He will be missed. Really, we have lost a man of peace, a peacemaker and a peace setter.
To say more about this, my sister Seven can explain more about it.
Asante sana. What I can say about my brother is a peace setter, a friend, a peacemaker, full of wisdom, as my sister said before, and full of jovial jokes.
Yule kaka mweupe ni nani kwenye familia? Nataka
He was friend for many, kuanzia wakubwa mpaka wadogo.
nipelekea wa mwisho pale. Si ndio?
As you could see, the village is here to make sure that they are sending him off.
Tutachukua baadaye, lakini nataka tumalizie na yule.
As you could see, really, he's a man of everyone, kuanzia wakubwa mpaka wadogo, na wengi wanatamani kumsindikiza katika safari yake ya mwisho.
Karibu. Kama soka. Kama soka. Poleni sana. Poleni sana. Piteni hapo pembeni tu.
Na alichotuachia wakati anafunga macho, alituambia tupendane, na hilo ndi tunda ambalo tutaliendeleza kama familia, kama dada zake, kama wadogo zake na watoto wake kwa ujumla. Asante sana.
Okay, pole sana.
Asante, nitashukuru.
Unaweza kumpa yule naye kidogo.
Asante.
Dada mkubwa.
View nzuri. Geuke tupate view nzuri. Geuka hivi tupate view.
Hawa ni mapacha. Nyinyi ni mapacha? Eh? Wewe na huyu. Eh? Okay, hebu toa ya moyoni tu kidogo kuhusu msiba wa baba siku ya leo.
Mdogo wangu
Shika mic.
James yuko wapi?
Asante sana mtangazaji, na napata shida kuongea kwa sababu kaka yangu ndiye nimemfuata. Ni kaka lakini rafiki yangu, mshauri wangu, baba yangu. Namshukuru Mungu kwamba nilipata muda wa kumhudumia kipindi chake chote cha kuumwa, na alikuwa ananiitaga mtoto wa mfalme au dada lao. Ambia mtoto wa mfalme yametosha. Nikamwambia kaka, bado bado kaka. Ila tunamshukuru Mungu kwamba amelala, kakangu amelala, kwa sababu Mungu alimpa nafasi ya kuongea na kila mtu aliyempenda, aliyemkosea, alimpa hiyo neema. Ni watu wachache wanapata baraka za namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri pia matendo ya binadamu yanashuhudia siku yake ya mwisho. Mimi ndio hivyo naamini. Ukiwa mkorofi utakufa kikorofi, ukiwa mwema utakufa mikononi mwa Bwana. Niseme tu kaka Vincent KVP, rafiki yangu, mtoto wa mfalme, pumzika kwa amani.
Basi kaka yangu, habari za saizi?
Salama kabisa.
Naomba tupatie majina yako.
Kwa jina naitwa Henry Kinabo. Marehemu ni baba mkwe wangu. Ni kwa masikitiko makubwa kwa kweli. Ningependa pia familia yangu, mtoto wake mwenyewe angekuwepo hapa, lakini unforeseen circumstance imeshindikana. Kwa kweli mzee alikuwa ni mtu mzuri na tulikuwa na communication nzuri sana na yeye, na natumaini na nitashukuru kabisa na kujua kwamba yuko sehemu moja nzuri na Mungu anampendelea mambo mazuri, na Mungu atusaidie kumwombea baba yetu na apokelee kwa amani. Nashukuru sana.
Okay, baba samahani.
Amina, amina.
Baba Vincent, wewe ulimchukulia yani ulivyokuwa ukiishi naye ulimuona ni mtu wa namna gani? Alikuwa na play part gani?
Kwa kweli kwa mimi alikuwa ni mtu ambaye it's very easy going, hana makuu. Communication yake na mimi na yeye haikuwa mbovu. Tulikuwa tukagaa mimi na yeye wawili tunaongea mambo mengi sana. Mengine ni ya namna ya kuishi na watu, mambo ya kinyumbani. Kwa kweli nitamisi hata kabla ya kufariki kwake wiki tatu nilikuja hapa nyumbani, nilikuwa nimekaa naye nikakuta amekaa hapo nje, tukapiga story nyingi sana. Akaniuliza kuhusu mambo ya kazi, akaniambia anataka kuendelea hata atakapokwenda popote lazima na manguruwe mengi. Nikamwambia kweli hadi sasa hivi nakimbilia kufuga manguruwe, tukacheka kidogo.
Okay.
Kwa kweli ni vitu ambavyo nitavikumbuka sana, lakini Mungu amempenda zaidi, tushukuru Mungu na tutumaini leo kumuona tena. Asanteni sana.
Okay, basi sisi tunakutakia maombolezi mema ili uweze kumsindikiza baba vizuri majira haya saa 7 ibada yetu takatifu itakapokwenda kuanza hapa nyumbani siku ya leo.
Amina, amina. Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Jenny Manka Baba. Kaka KVP nakumbuka kwa neno la ucheshi nikimuita kaka Kipongo. Kaka Kipongo ni jina ambalo kama mtu amekasirika ukimuita Kipongo ana smile. Na ile smile ali hold on hata akiwa kwenye kitanda cha mauti. Nilipofika pale hospitalini nilikuwa na bahati nzuri kabisa ya kuweza kumuuguza kuanzia wiki alianza kuumwa na kuzidiwa sana.
Hiyo neema niliyoipata nafikiri sio kwa bure, wala sikuichukua for granted. Nimemchukulia kakaangu kama rafiki mwema ambaye hakutaka kuacha uhai kabla hajaniona.
Nikienda kumaliza pale na mchungaji
Namshukuru Mungu pia kwa neema hiyo aliyonijalia. Nilivyokuwa naye aliachia neno moja la busara akisema kwamba tupendane.
moja matatu si una mechi
Pamoja na hilo neno la kupendana akawa na smile. Na nitakachobaki nacho kabisa kabisa maishani mwangu, he hugged me very hard and tight, aka share tears, he had not the head and he said bye bye.
na mechi na rangi moja nzuri sana hapa, tukamisi tena na mchungaji pale. Unafikiri kwa nini tumekufuata pale?
Lakini namshukuru Mungu kwa hilo, naamini amekaa mahali pazuri sana ambapo ni mahali pa heri.
Basi tunakupa pole sana siku ya leo na uweze kuvumilia mpaka pale ibada itakapoanza rasmi kwa ajili ya kumwaga na kumsindikiza ndugu yako. Pole sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Mchungaji Raymond. Kwenye familia hii ni aliyefariki ni shemeji, maana kaka yangu pia amemuoa dada yake na marehemu. Kwa hiyo tuna mahusiano, naishi Arusha, nafanya huduma yangu Arusha. Poleni sana na Mungu awabariki sana.
Na katika uhai wa Vincent, wewe ulimchukuliaje katika kuishi naye labda au kumjua? Karibu.
Ya, katika kuishi kwake nilimchukulia katika nafasi, aliishi katika upendo, aliishi katika kuthamini watu, aliishi katika kupenda pia hata familia, na aliishi katika nafasi ya kuweza kuongoza hata familia yao pia sana. Kwa ushahidi zaidi pia mdogo wake nilisoma naye pia sekondari, kwa hiyo ninawajua kwa ujumla ni watu wazuri, watu wema sana katika nafasi pia ya maisha yao. Na hata huko walipofika tunajua ya kwamba kwa ni safari tu imekamilika na mipango, na Mungu amweke katika nafasi nzuri huko juu mbinguni.
Asante, tunakushukuru. Tutaamini kwamba tunaweza kukurudia baadaye tunapoendelea sasa kujiandaa kwa ajili ya ibada ya kumsindikiza mpendwa wetu.
Amina.
Tutakwenda kutoa heshima za mwisho baadaye, naamini tutakurudia tena. Asante sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Amina.
Familia pia nawapa pole.
Amina.
Asante sana.
Naomba tuje mstari mmoja, nafasi kwa kutosha. Mzee wangu Mali, naomba twende. Tunarudi hivi dada.
Maneno huyu hapa.
Niombe wapendwa mnaokuja, naomba tuongoze moja kwa moja kwa kutumia hiyo njia mnaopita, tunaita njia nyeupe. Naomba tuje moja kwa moja sasa kuja kutoa heshima za mwisho, na tunacho chombo kiko pale wapendwa, hakuna kingine cha kumkumbuka mpendwa wetu Vincent tofauti na kumwombea huruma ya Mungu. Weka chochote. Niombe mliofika, ningeomba twende moja kwa moja kwenye ile hema la kule mwisho. Dada mliokuja sasa hivi, naomba twende moja kwa moja kwenye hema la kule mwisho karibu na kaburini, mbele ya altari kule mwisho, naomba tuelekee kule kuketi tafadhali. Kutoka Arusha, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na kwingineko, naomba tuelekee kule tafadhali. Karibu. Kaka wewe usizunguke kule wewe. Unarudi huku bana na wewe. Unapofika hapa hakuna njia ya kuzunguka, niombe msizunguke kule altari. Hii sehemu hapa inatosha tu, unafika pale. Kama Mkatoliki basi unafanya ishara ya msalaba namna hiyo kama dada anavyofanya pale. Tunaweka chochote pale afu tunatoka. Kwa hizo kuwapisha wengine. Waombolezaji mlioko pale katikati, naomba tuungane waombolezaji wengine tuweze kuja kutoa heshima za mwisho tafadhali. Ni waombe unapofika hapa hakuna kuzunguka, unafika pale kama wengine wanavyofanya, basi unaweka kile ambacho umeweka pale na baadaye unaweza kukageuka wakawapisha wengine. Naamini kwamba wengi wetu wanaelewa namna hiyo.
Yupo hapo.
Yule pale nishamuona.
Bado mmoja hapo. Unashuka ngazi hapo. Unaweza ukarudia pale. Asante. Wakati wapendwa waombolezaji wanakwenda kutoa heshima na za mwisho namna ile, nirudie tena ule utaratibu namna ya kuketi. Nilisema ile kamati ya familia mnisaidie pia, wako dada wa marehemu, naamini mko vizuri. Utaratibu wote najua mnao. Ningeomba tena nirudie. Hii sehemu nilisema kwa ajili ya familia, wadogo zake marehemu, dada zake na waume zao, au dogo zake wakae na wake zao, basi na wale wa karibu kabisa. Hii sehemu hapa juu niliomba kama kuna wajomba, ukoo wa kina Kulaya, mashangazi na wale wa karibu na familia hii, naomba waketi upande wa juu. Sehemu nyingine waombolezaji wengine wanaweza kaketi. Hema la kule mwisho karibu na kaburini ni kwa ajili ya wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Arusha, Dar es Salaam, nje ya nchi na kwingineko. Tafadhali naomba utaratibu ufuate. Nitamwitikia, nitamwitikia, nitamwokoa na kumtukuza. Mwite pale. Mje naye kwa ajili ya picha ya kumbukumbu hapo mara moja. Marafiki wa familia, wageni wetu kutoka mbali, basi kuna kitabu kiko hapa, tunawakaribisha pia kuweza kuendelea kusaini kitabu hiki. Msaidie dada sasa, naomba msaidie mshushe.
Asante. Na wakati huo ukitaka kuendelea kufuatilia, ingia kwenye YouTube, andika Chinga Online. Unaanza ukiandika Chinga weka 1, alafu utakwenda kwenye online TV. Utapata ya matukio kwa sasa hivi tuko live, tafadhali. Karibu. Haya, sawa. Haya. Ndogo. Aranya. Asante. Basi waombolezaji wengine mnaofika kwa sasa, naomba tuje moja kwa moja kuja kutoa heshima za mwisho, na tusisahau kwamba kuna chombo kiko pale cha kuweza kuweka chochote. Hakuna kingine cha kumkumbuka mpendo wetu rafiki yetu Vincent tofauti na kumwombea huruma ya Mungu. Karibu. Unarudia hapo baba. Asante. Tunaendelea kutambua pia uwepo wa masista unaendelea kuwasili katika eneo hili. Naamini kwamba wako na mahusiano mazuri ndani ya familia hii. Ningeomba masista tuje moja kwa moja tukiambatana na waombolezaji wengine kuja kutoa heshima za mwisho. Niombe mwanafamilia ambaye yeyote mwenye gari maeneo haya, naomba ampeleke huyo mama kule parokiani, sio mbali, aweze kumfuata baba padre. John, nimeita muda mrefu John, tafadhali naomba mpeleke yule mama. Mpeleke yule mama mara moja, ameshachelewa. Sasa tumsifuni Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sister, baadaye tutaweka viti hapo hapa pembeni hapo. Naomba mtakuja kuketi hapo. Keti mahali popote nitawaita tu, mtakuja kuketi hapo.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Adui zangu
Wale ambao bado hamjatoa heshima za mwisho, naomba tusogee huko mbele, tuongeze hatua kidogo, heshima za mwisho, na baadaye kwenda kuchukua nafasi za kuketi.
Wale mnaofika sasa hivi, naomba tuongeze hatua, tuongeze hatua, tuje huku mbele. Naomba tuje huku mbele kwa heshima za mwisho. Naomba mnaokuja, naomba tuongeze hatua kidogo.
Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, tuonyesha njia kwa Baba yetu wa mbinguni. Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, ulileta uzima duniani kwa kifo chako. Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, ulitayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Visenti. Tunakuomba pia watazame watumishi wako wanaomboleza, wape nguvu kupitia msiba huu kwa imani. Yesu tutanika hapa Tukutane siku ya ndugu zetu, mara machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba.
Na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Roho ya marehemu Vincent ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Amina.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako ile marehemu mtumishi wako Vincent uliyemhamisha hapa duniani, umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu, tunapotangaza matendo yake makuu tusomapo maandiko matakatifu. Tukae sasa tusikilize neno la Mungu.
Hukimbia kama kivuli, kutoweka. Ee Mungu, kwa nini unajali hata kumwangalia na kuanza kuhojiana naye? Nani awezaye kutoa kitu kisafi kutoka kitu kichafu? Hakuna anayeweza. Siku za kuishi binadamu zimepimwa. Ee Mungu, umeipinga idadi ya miezi yake, hawezi kupita kikomo ulichomwekea. Angalia pembeni basi umwache, ili apate kufurahia siku zake kama kibarua. Maana mti ukikatwa, lipo tumaini la kuota, waweza kuchipua tena, japo mizizi yake itazeeka udongoni na shina lake kufia ardhini, lakini kwa harufu tu ya maji utachipua. Utatoa matawi kama chipukizi. Mwisho wake akiisha toa roho, atabakiwa na nini tena? Neno la Bwana.
Nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Andikwa na Yohane. Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 7. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningalikwisha waambieni. Sasa ninakwenda kuwatayarisheni nafasi, na nikienda na kuwatayarisheni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Tomaso akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tutawezaje basi kuijua hiyo njia? Yesu akamjibu, mimi ni njia na ukweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Ikiwa mnanijua mimi, mnamjua na Baba yangu pia, na tangu sasa mnamjua, tena mmekwisha kumuona. Neno la Bwana.
Siku za kuishi binadamu zimepimwa. Hakuna mwanadamu anayeweza kuongeza siku hizo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Waheshimiwa mapadri, watawa, masista wetu, familia ya Baba Vicenti, wana Kulaya na waombolezaji wote, tunawapeni pole kwa kifo cha Baba Vicenti. Poleni sana. Tumekuja leo hii, Mwenyezi Mungu amependa tukusanyike pamoja jinsi tulivyokaa leo hii kwa muda huu, dakika hii, sekunde hii, tumsindikize Baba Vicenti kwenye safari yake ya mwisho hapa duniani. Mwenyezi Mungu alimpa maisha akaishi, na muda wake ulipoisha ikampendeza amuite nyumbani. Leo tunamsindikiza kwa heshima, lakini pia tunamwombea huruma ya Mwenyezi Mungu ili kama kipindi cha maisha yake kuna mambo hayakwenda vizuri, kwa njia ya sadaka hii tunayoadhimisha leo atakaswe makosa yake, alafu ikimpendeza Mwenyezi Mungu amfungulie mlango wa mbinguni. Baba Vicenti leo anatuomba kila mmoja tumwombee sala zetu. Ombi lake kwetu sisi leo ni sala za kila mmoja wetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi binadamu hatujakamilika. Sisi binadamu hapa na pale tunaanguka dhambini na tunapambana na dhambi, lakini wakati mwingine tunabaki na madoa, baki na dhambi. Basi tunahitaji watu kama nyinyi mlioko hapa, sala zenu. Kwa hiyo nawaalika leo tunasali kwa nia hiyo maalum kabisa ya kumwombea huruma ya Mwenyezi Mungu. Tunasali misa hii pia tukiombea familia hii, familia ya Baba Vicenti, mdogo wake, dada zake, watoto, wanakulaya, ambapo najua msiba huu umewashtua sana, na msiba huu pia unawapa pia maswali mengi. Kwa nini sasa Mungu amemuita mapema, kwa tunamhitaji, sijui nini, maswali yanakuwa mengi. Lakini kitu kimoja naomba tujue leo, somo la kwanza Limetuambia kwamba siku zetu sisi binadamu, na binadamu tumezaliwa na mwanamke. Somo limeanza hivyo kwamba siku zetu za kuishi zimepimwa. Hilo neno ni la muhimu sana. Siku zetu za kuishi sisi binadamu zimepimwa. Na kama mmesikiliza kwa makini, muda ule unapoisha, basi mwanadamu haongezi hata nukta, anarudi kwa muumba wake, anarudi kule alikotoka. Ndio maisha yetu sisi binadamu. Na kwa sababu maisha yetu yamepimwa, kumbe basi tunaungana na Paulo anayesema iwe tunaishi au iwe tumekufa, sisi ni mali ya nini? Ni mali ya Bwana. Iwe tunaishi au iwe tumekufa au tunaishi, sisi tunabaki kuwa ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu anapoitwa na Mwenyezi Mungu kama alivyoitwa Baba Vicente, sisi ambao tuna imani tunapokea kwa imani kwamba baba huyu hajapotea. Baba huyu amerudi kwa muumba wake aliyemuumba, amerudi kwake. Na kwa sababu hiyo sisi ambao tuko nyuma yake tunachokifanya tunamuombea ili afike mbinguni. Akishafika mbinguni awe mwombezi wetu sisi wanafamilia, wanaukoo, kina Kulaya, marafiki na wote mnaoumia kwa kifo hiki. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo ningetamani kwamba tuifanye leo ni kumwombea. Na tutasikitika kimoyo moyo sawa, lakini tusikitike pia kiimani, tujifariji kiimani kwamba baba huyu yuko kati yetu kwa njia nyingine. Somo la kwanza la Injili tumesikia Yesu anatuambia hivi: nyumbani mwa baba yangu mna makao ya kutosha. Nyumbani kwa baba yangu kuna makao ya kutosha. Na anatuambia kama yasingetosha ningaliwaambia kwamba makao hayatoshi, lakini makao yanafanya nini? Yanatosha. Kumbe hata sisi ambao tuko hapa leo, vyumba vyetu viko wazi, havina mtu. Yesu ameshapanga pale meza, kitanda, kiti, kila kitu, chumba kiko na kila kitu kinakusubiri wewe sasa ile nukta yako iishe ili uje uingie kwenye chumba chako, si ndio? Nani anataka kwenda chumbani kwake? Nani anatamani kwenda chumbani kwake? Nyosha mkono juu. Hakuna? Hataki kwenda chumbani kwetu, Yesu alikuwa anataka kutuandalia. Aha. Maana yake hatuna imani, sio? Hatuna imani, sio? Tuna imani, hatuna imani? Naye anataka kwenda nyumbani? Hakuna jibu la wote. Naye anataka kwenda nyumbani? Alisema ni mimi, sio wote. Sasa ujue kitu kimoja, hata kama hutaki kukubali kwamba utaenda, nukta ikifika, dakika ikifika, utafanya nini? Utaenda. Sasa tufanye nini sasa leo? Tuishi vizuri. Tuko pamoja? Yani tuishi tu vizuri. Tuishi vizuri imani yetu. Tutengeneze urafiki na Mwenyezi Mungu. Yesu anapambana sana kutuambia ninaenda kwa Baba, kuandalieni makao, kuandalieni vyumba, nimeshaviandaa vizuri, viko tayari, ili nitarudi sasa nije nifanye nini? Niwachukue. Sasa nimeshangaa wote hapa hatutaki Yesu aje atuchukue. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Sasa tuombe neema. Na kwa nini tunakataa kwenda? Kwa sababu kuna vitu havijakaa vizuri. Unajua tunaogopa, eh? Tunaogopa kwa sababu wengine hapa labda ni suria, kanisani haendi, ana hiki na kile, hajajiweka vizuri, maana tunaogopa. Lakini tungekuwa tuko vizuri, tungesema Yesu njoo hata sasa hivi, tuchukue tuende, si ndio hiyo? Sasa kama kuna shida ya namna hiyo, tunapomsindikiza mzee Vincent leo ambaye tulikuwa naye hapa juzi juzi tu, si ndio? Tunapomsindikiza tujifunze mazishi kwetu daima ni darasa.
Ni darasa. Usiseme nimezoea mazishi. Vicenti atazikwa leo, hajawahi kuzikwa tena wala hajawahi kufa tena. Kwa hiyo kila mazishi ni mpya. Na kila unapoenda kwenye mazishi ujifunze kwamba nimeenda kwenye mazishi ya mzee Vicenti, nimejifunza kwamba kumbe Yesu ametuandalia kila mmoja makao. Sasa tujipange vizuri, tukaingie kwenye vyumba vyetu. Umewalau nimejifunza hicho. Kwa sababu na watu wanasema, sisi tumeshazoea mazishi. Sisi tunazika kila siku. Sisi tunakufa kila hakuna mazishi yanayozoeleka. Kila mazishi ni mpya kwetu sisi. Na kila mazishi anazikwa mtu na kuna cha kujifunza kwenye hayo mazishi. Na waalika leo sisi ambao tuko hapa, kuanzia familia, watoto, wanaukoo wote kwa pamoja, tunapomwombea Baba Vicenti leo pumziko la amani, na sisi tujue kwamba dhambi inatunyemelea taratibu, si ndio? Dhambi inafanya nini? Inatunyemelea. Sasa dhambi kutunyemelea, tusikubali itushinde, bali sisi tuishinde nini? Tuishinde dhambi, ili siku moja tuingie kwenye kile chumba cha Yesu ameshaenda kutuandalia, na ndio utakuwa ni ushindi wa Yesu. Kipindi hiki cha Pasaka, kipindi cha Pasaka hiki, kipindi cha pekee kabisa. Watu wanakufa Pasaka wana neema za pekee kabisa, kwa sababu wamekufa na Kristo, wanazikwa na Kristo, wanafufuka na Kristo pia. Sasa kwa sababu kipindi cha Pasaka Kristo amefufuka na tunamzika mzee Vicenti leo kwenye kipindi hiki, tukiwa na imani ile ile ya Kristo mfufuka, imani hiyo pia tuiweke kwenye mioyo yetu, kwenye akili zetu. Tusihangaike sana kuwaza, kuumia mioyo yetu, kujiuliza maswali mengi ambayo maswali hata tutaka tupate majibu mpaka mwisho, si ndio? Hebu niwaulize swali familia, hivi ni lini mzee Vicenti angekufa ili mfurahi? Ni lini? Ni lini? Akiwa na miaka 100, 200, 600 kama ngamia? Ni lini ambapo sasa tunasema sasa tumeacha sasa tumwache tu akazikwe? Ni lini? Ni lini? Hebu jiulize, ni lini? Ni lini? Juzi nilikuwa nazika bibi wa miaka 116. Kaambia leo msilie. Tumshukuru Mungu. Nimesoma marehemu akaanza kupiga yau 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 yau. Kaambia sasa nini tena? Sasa yeye tunamlilia bibi. Sawa, mlilieni bibi lakini tunamshukuru Mungu pia. Kwa hiyo hakuna siku yoyote ambayo tutasema sasa mchukue huyu mzee aende na hatutaumia mioyoni kwa sababu tunamhitaji. Bibi, watoto wanamhitaji waje wale chakula pale nyumbani, si ndio? Haya, mzee huyu mlikuwa mnakuja mnamkuta yuko hapa. Mna sasa ingekaa sasa miaka mingine hata miwili mitatu. Hata ile miwili mitatu ingeisha, mngeumia tu. Ni leo tu mseme sasa mapenzi ya Mungu yafanyike, mzee Vicenti pumzika kwa amani. Raha milele umpe Bwana, pumzike kwa amani.
Tusimame kwa sala za maombi. Tumwombee huyo baba yetu Vicenti kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tuitikie, twakuomba utusikie. Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wake wa mbinguni, e Bwana. Tuombe. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana, pokea kwa radhi hizi dhabihu zetu. Tunakuomba huyu baba mtumishi wako Visenti apokelewe katika utukufu pamoja na mwanao uliyeungana naye kwa sakramenti hii kuu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Dr. Joseph Minde na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Vincent Kulaya uliyemwita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, pamoja Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote wamezaa tangu kale, tustahili kushiriki uzima leo na kusema kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitizame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu.
Heri ya walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Bariki Mungu wa faraja yote, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani aliumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote wajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Naomba tukae. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Tumemaliza sehemu ya kwanza ya adhimisho la sadaka takatifu ya misa ya kumwombea mzee wetu Baba Vincent huruma ya Mwenyezi Mungu. Sasa tutaingia sehemu ya pili ambayo tutafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, tutasikiliza historia ya maisha ya marehemu Baba Vincent, na baada ya hapo tutapokea salamu za rambirambi kwa kifupi. Na kwa sababu tuko wengi, tumechanganyikana wengi, ukija hapa useme tu kwamba taifa la Mungu tumsifu Yesu Kristo, alafu useme unawakilisha nini. Wote ni taifa la Mungu, sio? Na ambayo sio taifa la Mungu hapa. Baada ya hapo tutasali sala ya buriani ya kumwombea Baba Vincent pumziko la amani na kumsindikiza kwenye nyumba yake, na nitaomba Baba Nilema atatuongoza kwenye sehemu hiyo ya mwisho. Karibuni tuanze sehemu hii ya pili.
Kristo taifa la Mungu. Poleni sana waombolezaji wenzetu ambao wamefika hapa nyumbani kwa baba yetu Peter Moria Kulaya na kwa ajili ya kumsindikiza kaka yetu mpendwa wetu Vincent Peter Kinyange ambaye anaenda kwenye nyumba yake ya milele today. Vincent Peter Kinyange alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 1958 na akiwa ni mzaliwa wa tano kwenye mji wa Kulaya, Peter na Monica. Kaka yetu alikuwa ni Mkatoliki, alikuwa ana practice, na hata leo kuna evidence kwamba ameweza kupata misa takatifu kwa sababu alikuwa ni Mkatoliki aliyobatizwa Akapokea Ekaristi, akapata ndoa takatifu, kipaimara, na hata leo amepata masakramenti yake ya mwisho na ambayo anaenda kuzikwa leo. Vincent ni kaka yangu, na siku ya leo sio kama nasoma wasifu wa marehemu, tunasoma kitabu cha maisha ya Vincent, chapter ya mwisho na ukurasa ambao ni mtamu. Tunaita last topic, last page, the sweet one. What does that mean? Inamaanisha nini? Vincent alikuwa ameoa na mke wake alikuwa anaitwa Sabina, ambaye naye ametangulia mbele za haki. Alibarikiwa kuwa na watoto watatu na wajukuu 7. Wengine wako hapa, wengine hawakuweza kufika kwa sababu ambazo haziweza kuzuilika. Vincent wengi wanamjua kama Mr. KVP International. What does that mean? Alipata elimu, nikisema soma primary, secondary, hata nikitaja shule na miaka, labda hata wengi wetu tukawa tumezaliwa hawa tutakumbuka tena. Lakini najua mpaka umauti unamfika, kakaangu alikuwa na title ya KVP International Electrical Engineer, ndio title ambayo tunaijua mpaka anapata umauti unamfika pale Jakaya Kikwete. Alifanya kazi sehemu nyingi internationally and locally. Alifanya kazi Southern Africa regions, especially Botswana na kumention few. Baadaye pia alienda international, akawa anafanya kazi Europe, German na Uingereza, na baadaye akarudi nyumbani alipokuja kumalizia mwendo mdogo mdogo. Alipostaafu ndo akarudi nyumbani hapa Kibosho. Ndio maana tunamuita KVP International. Surely he'll be missed. Magonjwa yake ambayo yalimfikishia umauti, alikuwa na magonjwa ya moyo na hasa hasa kisukari ambacho kilikuwa kinasababishia moyo kufail and lately kidney mpaka umauti ulipomfika. Na tunajua kwamba ni heart condition ambayo ilikuwa imecompromise mpaka akapata umauti. Nimesema hivyo kwa sababu kaka yangu Vincent ameacha legacy. Kuna kitu kimoja, wakati Pasaka tuliongea naye tukiwa Uingereza, video call, US, everywhere and here, akaa na mtoto wake Frank na mke wake. Tukaongea naye tukamwambia, brother, how are you doing? Akasema, dada, mimi kisukari kiko controlled, blood pressure is okay, diet is fine, lakini naona kama nashindwa kupumua nikilala. Then to did the arrangement, dada zangu they flew back here kumpeleka Jakaya Kikwete kwenda kumtibia. Na alipokuwa huko, kabla tunaongea naye akiwa hospitali, alisema neno hili moja ambalo leo tutaliita Vincent was a true gentleman, ambaye anaitwa tunda la amani, rafiki wa wakubwa na wadogo. Alipokuwa anakata roho, alikuwa na dada zake watatu, akawaambia, ngile bakana mbe ni muni tubo na wachia amani. Having said that, kwa wale ambao wanatujua kwenye mji, labda wengine ni wageni sana mbali na hapa, wanajua pasuku ambayo ilikuwa kwenye mji. Vincent alistand strong kutetea amani. Alipigwa mawe lakini alistand still. Hivi leo kwa niaba ya kakangu ambaye amelala hapa, amesema it is finished, no more battles. Hakuna sababu ya kupigana. Mimi nilikuwa naomba kila mmoja mahali alipo amgeukie rafiki yake amwambie nakupenda. Naambie naomba samahani hata kama nimekukosea, hata kama sijakukosea, please naomba samahani. Na huo umemaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa kupeperusha bendera ya upendo ambayo kakaangu ameniambia. Dadangu alipokuwa hospitali aliniambia resti tu, kakaangu yuko asije bwana. Nikamwambia Mungu, what should I do?
Siwezi kwenda na dada zangu wako kule tayari, labda nisubiri, lakini royoni nilikuwa naona something wrong. Kaka yangu labda hatarudi Kibosho. Ngawangidede mabasi, ngadede madam, lakini kwa uwezo sana dada tangu nataka niwape moyo. Nikapiga magoti nikamwambia Jehovah Lord, tell me something. Ndani ya moyo wangu nilikuwa kweli kabisa, mimi sio nabii wala mtabiri. Nilionyeshwa nilikuwa nimekaa hapa nyumbani, nimekaa pale ninaomba, nikaona tu umati kama hivi. My brother, he was talking to me, ananiambia Restichon, najua wewe ni fighter wangu, hebu leta amani basi kwenye ule mji. Niko hapa jamani, naomba amani. Natangaza amani kwenye familia. Naomba msamaha kwa wale ambao tumewakosea. For my brother's sake, naombeni msamaha pale ambapo tumewakwaza. Pale ambapo Vincent aliwakosea, leo hawezi kuongea. Naomba msamaha kwa ajili ya kaka yangu. Maumivu yalikuwa ni mengi kwenye huu mji, lakini Bwana leo ame-intervene. Please, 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 naombeni msamaha. Naomba peace ireni kwenye mji. Watoto mpendane, mke na mke mpendane, waume kwa waume kwenye mji mpendane, wajukuu wa mji mpendane, majirani maitako, mayakata na majirani wengine, mawifi zangu kwenye mji. Pale ambapo tulishindwa kuweka amani Vincent alipokuwepo, naomba amani ya leo. Machozi mnayolia leo yalete amani na faraja kwenye mioyo yenu. Tupendane jamani, maisha ni mafupi. Samahani, msitaki kuhubiri. Mkiniambia nihubiri nitahubiri mpaka kesho, lakini najua nazingatia muda. Baada ya hapo, naomba nitoe shukrani kwa watu mbalimbali ambao walikuwa ni sehemu ya maisha ya Vincent. Familia yake mnatoki umutu yadi etwakiriadi mbele. Frank na kaki kwa dembe ulimtunza baba baba. Makachon baba na chaito yema baba na ujimaka ema kyo kina kiroki. Mwanangu Henry, pale popote ulipo na mke wako, uliweza kuzimilia pressure international and locally. Mke wako anakupigia simu, babangu, babangu, babangu. Yamkini ulikuwa busy, lakini ulispare time kuja kumwona baba mkwe wako. God bless you richly. Asante sana. Na kwa watoto wengine, Joyce ambaye mtoto wake wa kike haiko mahali hapa, na watoto, alihakikisha babake na tura yake jakijaho Bwana. Hata kama labda Andy ulikuwa hujui, labda nechi waki tu ndiye akakudi akamletea baba yake bila wewe kujua, msamehe leo. Na wengine Aviti mtoto wake. Kuna watu wengine ambao walikuwa ni part and parcel pale ambao sisi tulikuwa hatukuweza kufika, kama dada, kama kaka wengine. Mdogo wake yule pale Joe anakaa Uingereza. Kuna vitu vingi alitamani kuongea na kaka yake, lakini tuna mdogo wetu, mtoto wa mama yetu mdogo Wile wakata na kavusa kosambia sacha pale Siriliani. Mungu akubariki Wile na mke wako baba. Bila kumsahau dada yangu Grace, alifanya kazi bila kuchoka. Kamba seti Patricia Mbe mishi ambulance loka kama mbili. Dada Grace, God bless you popote pale ulipo. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru pia madaktari wa Kibosho, madaktari wa Sereliani na madaktari wa Jakaya Kikwete ambao walifanya kazi usiku na mchana kurevive my life of my brother. Nimesema hivyo lukundane wose kuchumina waka. Amani itawale. Vincent, tunda la amani, mbegu ya upendo. Vincent, tunda la amani, mbegu ya upendo. Naomba kuwakilisha. Baada ya hapo kuna rambirambi za watoto wake ambao hawakuweza kufika mahali hapa. Wanasema daddy, we love you dearly. Naomba MC kama unaweza ukatuletea audio clip ya Joyce Vincent na Aviti Vincent ambao wamerekodi. Thank you so much. Naomba kuwakilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Basi niombe hao wafuatao kwa dakika chache mje kwa ajili ya salamu za rambirambi. Niombe Jenenekei mtaa wa Uchausinde, naomba msemaji asogee. Mheshimiwa diwani wa kata hii, naomba usogee hapa karibu. Kuna Karoli Kulaya ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa msafara kutoka kule Dar es Salaam, ningeomba awe karibu. Tuna Kijiko House kutoka kule Dar es Salaam, ningeomba asogee.
Na wale marafiki wa familia wenye salamu za rambirambi, ningeomba tuwe karibu. Naomba tuharakishe.
Familia ya Mtaa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa Jinyenyekee mtaa huu wa Uchausinde, tunawapa pole Jinyenyekee Inyasi wa Antokia kwa kuondokewa na mwana Jinyenyekee mwenzao Vincent KVP Kulaya, na msiba usikie kwa mwenzio. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya taasisi ya Kijiko Housing Cooperative Society ya jijini Dar es Salaam. Marehemu alikuwa ni mjumbe wa bodi mstaafu, lakini taasisi ilimtumia sana kwa ajili ya mawazo yake na uchapakaji wake wa kazi. Kwa kweli tumepoteza tunaita jembe kwa sisi taasisi. Kwa utani wake tu marehemu wakati wa taasisi inaanza anasema, sitaki tujenge vijumba vidogo vidogo, tunataka tujenge magorofa na nyumba nyingine nzuri. Kwa hiyo tuliupata ushauri wake na tumeanza kufanya hivyo, na baada ya hapa, baada ya mazishi, nadhani tutakaa na familia kidogo kwa ajili ya kuangalia marehemu aliacha nini kule katika taasisi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Kulaya ambayo tunaishi Dar es Salaam, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa shughuli hii hapa, tunapenda tu kutoa shukrani za dhati kwa wale waliotukimbilia tulipopata hili tatizo mpaka tukafika hapa. Tunashukuru sana na wale waliotupokea. Hatuna mengi ya kusema kama familia, ila familia inasema wale wote tuliunganika nao, Mungu awabariki sana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa masikitiko makubwa tumepokea kifo cha mpendwa wetu Vincent tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Tumehuzunika sana. Sina mengi, yashamalizwa. Naomba tu kama unadaiwa, mimi nawakilisha kitongoji cha Mchona, wakilisha rambirambi, umalize. Kesho ni mwisho, tuweze kuwakabidhi familia hata wenye chai. Furaha milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani. Furaha milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani.
Naomba mlete mbele, mwanga unanisumbua hapa.
Niombe kama kuna mwingine, Mheshimiwa Diwani atakuwa mwisho.
Mimi ni mchungaji Veronica Gerard, ni dada wa Renata Ngowi pamoja na Amy Ngowi walioko Uingereza, ambao ni marafiki wa dada yetu hapa, dada yake Vincent. Kwa kweli tulipokea taarifa hizi kwa masikitiko sana baada ya kupigiwa simu, kwa sababu Vincent tulifahamu wamekuwa ni marafiki familia hii wa karibu sana. Wakati mwingi tuliweza kukutana pamoja kule kwenye familia yetu, tukala pamoja, tukanywa pamoja, na hata wakafika mahali wakaona sasa tulale mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Disemba 1 walilala kwenye familia yetu, wote walikuja, dada zake wote kama mnavyoona pale mbele, pamoja na kaka yao. Kwa kweli tulikuwa na wakati mzuri sana, lakini tulipopokea taarifa hizi zimetusikitisha. Kwa hiyo kama familia tunatoa pole sana, tukisema kwamba dada zangu na wote na watoto, naomba tu muimarike na wala msitikisike. Wakati ninakuja kutoka Moshi nikawa nasikia neno linasema na mimi sana katika Zaburi 133 likisema kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza watu wakae kwa umoja na kwa pamoja. Anasema ni kama mafuta mazuri yamiminikayo ndevuni mwa Haruni, na huko ndiko Mungu alikoamuru baraka. Ninataka niwatakie familia hii kukaa kwa umoja, kwa upendo, kama maneno aliyoyaacha ya mwisho Vincent. Na mkiwa na umoja na upendo na amani, mtaziona baraka za Mungu katika familia hii, na Mungu ataendelea kuonekana kwenu. Poleni sana, na Roho Mtakatifu awe faraja kwenu.
Kwa hiyo pia pokeeni salamu nyingi sana za pole. Wadogo zangu walioko Uingereza hata sasa wanaendelea kufuatilia haya matukio yanayoendelea na wakisema poleni sana. Mungu awatie nguvu na mzidi kuimarika na msitikisike. Amen.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Mshanga. Marehemu Uncle Vincent alikuwa ni rafiki na baba zangu wote, kuanzia babangu mdogo marehemu Frenki kwa wale wanaomfahamu, lakini pia marehemu mamangu Feliciana amebatizwa na mama Moria, mama yake na marehemu Uncle Vincent. Mimi nimesimama hapa kutoa pole kwa familia hii, lakini pia nimepata mawili matatu kwenye huu msiba. Nashukuru sana, ikiwepo msisitizo wa amani kwenye familia zetu. Poleni sana dada zangu akina Resti na Patricia. Frenki maarufu kwa jina la Chicago alisoma mbele yangu kidogo hapo Mango pamoja na mke wake. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya, yani nimekuja kama vile ni sehemu ya familia, na mimi nilikuwa kwenye msafara, ni sehemu ya familia kwenye msafara tuliofanikisha mwili wa marehemu kufika Kibosho, lakini vile vile nilikuwa na mambo machache ya kuongea kwa ajili ya sisi tumetoka Dar es Salaam, ila nilikuwa nataka, kuna mambo mengine hayajakaa vizuri kwa watu wa Dar es Salaam kwa ajili ya kujumuika na sisi kwenye matatizo yanapotokea. Sisi ni Wakulaya, lakini Wakulaya ni wengi, na tunapokuwa ni wengi bado kuna sehemu Wakulaya. Mimi niseme tu kwa sababu marehemu alitoka Kibosho akaja kutibiwa Dar es Salaam, na alivyotibiwa Mungu akumrudisha akiwa mzima. Ila sasa Wakulaya wengine wamejitenga na sisi, hawakuwa active na sisi tangia msiba huu utokee. Niombe tu Wamushi, Wakulaya, huu msiba ni wa kwetu, ila kama marehemu alikuwa na shida na wewe, upaswi kuwa sehemu ya maisha ya kuishi maisha ya matendo ambayo ni mabaya kwa marehemu. Tuishi kwa sababu misiba tunaaga mingi na watu ni wetu na sisi ni watu, tushirikiane kwenye msiba kwa sababu kila mmoja ni marehemu mtarajiwa. Baada ya hayo, kwa sababu marehemu ni kila mtu ni marehemu mtarajiwa. Baada ya hapo niseme tu huu msiba ni wa kwetu wote, tuage tumalize salama, lakini Mungu wa mbinguni ambaye ni Mungu wa rehema anaturehemu wote, kwa sababu sisi wote ni wafu na tunakwenda kuwa wafu. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuko hapa kwa ajili ya masikitiko kwa kutwaliwa kaka yetu. Kaka alikuwa mara nyingi akija kutibiwa, sisi ni wanakikundi wenzake Patricia. Kikundi chetu kinaitwa Glory to Glory Mothers. Naomba msimame mpungie. Mwenyekiti wetu ni Patricia, ametuongoza vizuri. Kipindi kaka anaumwa analetwa Seliani, Patricia alikuwa anapata shida sana. Inaonyesha kwamba alisema huyu ni baba yake. Kwa hiyo sisi tumekuja kujumuika hapa kutoa pole, kwa kuwa hiki kitu hakikwepeki, na ndio maana hata katika maandiko matakatifu wanasema hapa duniani hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Lakini tunaamini kaka ameenda salama, na sisi tunatakiwa maisha ya nyumba hii, dada wa nyumba hii ni watu wanaomjua Mungu, ni watu ambao wamekaa magotini kwa Mungu, na tumejifunza mahali pengine tunakuja kusikitika, lakini tunaondoka na mema. Hata leo tumeondoka na darasa: upendo, amani, mshikamano. Sina mengi ya kusema, wengi wamesema. Tunachotoa pole sana kwa hii familia. Mungu awashike, na najua amekwisha kuwashika. Hakuna zaidi ya Mungu. Mkimtumaini Mungu, kila jambo linawezekana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni waombe tu jamani.
Lilian Mshana ni mwanakikundi, kikundi kiitwacho Yeyozi, ambapo mfiwa Patricia Dada wa marehemu, tuko pamoja. Nimekuja tu hapa kutoa neno moja la shukrani kwa wote mlioweza kufika kwa niaba yake. Ninaacha neno moja tu la ujumbe kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, muamini ni Mungu, maana Mungu pamoja nanyi. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Nitaongea kwa uchache. Nimesimama mbele yenu, ninawakilisha wanakikundi kutoka Morogoro, Together Mamas, ambao tumekuja kumsindikiza mwenzetu Monica kwa maarufu Mwaya. Wanakupa pole sana kwa kuondokewa na baba yako kipenzi. Asanteni. Raha ya milele na mwanga wa milele.
Asante Mheshimiwa Diwani, dakika chache. Waheshimiwa mapadri, waheshimiwa masista, wanafamilia na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Nitumie fursa hii kuwapa pole hususani mtoto Mario Frenki, lakini na wanafamilia wote na waombolezaji wote kwa dili la mambe. Ndugu yangu Vincent wakati wa kugombea uwenyekiti wa kijiji 2019 naye alikuwa pia ni mgombea. Bahati nzuri au bahati mbaya kura zikutosha, lakini aliinuka mkono kwa mawazo mazuri yote ambayo tulishirikiana kuhakikisha kwamba Uchawi inapata maendeleo. Lakini pamoja na hayo, niombe tu kuwaambia wanakijiji na wanakulaya, kwenye laini hii maji yalikatika kwa sababu ya kwamba kuna kazi zinaendelea kule, greda ilikata. Kwa hivi ninavyoongea mafundi wako kazini na si aje maji yatokesha tayari. Lakini baba padri juzi Alhamisi wakati tunazika hapa Mkola, nitoa tahadhari ya wingi wa mvua, nikaambia kwamba kila mmoja wetu, kila mwananchi achukue tahadhari. Lakini usiku wa kuamkia Jumapili ni mvua kubwa ilinyesha, na baadhi ya maeneo kuna watu wameharibiwa chakula, maji iliingia ndani karibu na mifugo. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuwapa pole, lakini pia na kuendelea kuwapa tahadhari. Hizi mvua bado zitaendelea, imekatika kwa muda, lakini mvua fanya nini, zitaendelea. Kwa hiyo niombe kila mmoja achukue tahadhari kwa namna moja au nyingine, ili kuepukana na madhara ambayo yanaweza kujitokea. Raha milele mpe Bwana.
Mapadre, wapendwa sana masista, wapendwa sana wajomba zangu, familia ya mzee Peter Moria na waombolezaji wetu, msifu Yesu Kristo. Mjomba wetu Kasoka amesemaje kwamba Vincent alishaandika kitabu chake na kimbakia kwetu sisi kukisoma. Mara ya mwisho nilipozungumza naye alinieleza kidogo kuhusu ugonjwa wake, baadaye akaniambia, mjomba, naomba tuombeane kwa sababu maisha ni safari, na kwa kweli safari yake ndio amefikia hitimisho lake hapo. Sasa ya maana kwetu kuendelea kusoma yale yote mazuri ambayo ametuachia, hasa kwenye watoto, wajukuu na pia wote walioko hapa, ili basi yale yote ambayo yalikuwa mazuri tuendelee kudumisha katika maisha yetu. Naombea moyo mkuu mbaki na amani, naombea furaha ambayo ndio tunamsikiliza nayo Vincent siku ya leo ibaki katika mioyo yetu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Familia ya Mungu Kristo, tumaini letu. Nami nisimame mbele yenu kwa heshima kubwa kabisa niweze kutoa pole nyingi kwa familia ya Vincent, lakini zaidi mno kwa ndugu zake na Vincent, ndio familia ya Baba Peter na Monica. Kadiri tulivyopata historia, Vincent yuko mbinguni. Linalodaiwa au wenye kazi ni wewe na mimi. Kama aliimarisha imani, kama aliyaishi maisha haya ya furaha. Mimi naifahamu familia hii ya mzee Peter na mama Monica kama familia ya furaha, ya watu wenye furaha, ya watu wenye kushikamana. Ndio maana Father Nilema ndugu yangu alikuja siku hizi, niko hapo karibu, najua changamoto zangu nilizozipata, nimehamia hapo Mnazi Mmoja. Basi akaja sema ngoja nikamuone ndugu yangu, akaniambia Ase kuna msiba kule Mchona bwana. Ngambesa nyowi. Kabisa ujumbe umjui Vicent. Mzee Peter hapo hapo, nikajua sasa ni watu wangu wa karibu. Mkumbuke ningere kama hii Monica ndio. Basi ngamba sasa nifanye nini? Naomba tafadhali usiniache, kwamba mimi mwenyewe sijafikia mahali pa kuendesha gari kwa mbali kutokana na operation ya uti wa mgongo, naambia unipitie. Basi kangija ngacha ngametereya Vicent neningi mitero wa mke nincha nelukundane kyo ndo kingane yaro nyentubu kwa den sana wengine wako akasema.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuna masista wanawapa pole. Sasa tunasali sala ya buriani kwa ajili ya kumpeleka marehemu kaburini.
Wapendwa wa familia ya Mungu, leo tunamsindikiza ndugu yetu Vincent kwa safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba Ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Vincent katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Salamu Maria. Maria, tuombee sisi wakosefu sasa. Atukuzwe Baba. Mpendwa sana familia ya Mungu, sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Natumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Naomba tuketi niwape mwongozo. Yesu Kristo. Kiongozi wa jumuiya, naomba kwa msalaba. Niombe anayehusika kubeba msalaba tafadhali. Kama ni wewe kaka, naomba simama hapa. Kwaya, naomba tuwe
Kuna wakati wa kupanda na kung'oa yaliyopandwa. Kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kutupa mawe na wa kukusanya mawe. Kiumbe hapa duniani kina wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kukumbatia. Kuna wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza.
Wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho. Vincent, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Vincent, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Kati mapadri wanaweka, niombe masisa. Masisa.
Apumzike kwa amani.
Niombe mzee Kasmiri, naomba nimwalike mdogo wa marehemu pamoja na mke wake.
Ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Tunakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Mapadri, naomba mshikilie ishara ya msalaba mmoja kwa mmoja wenu. Niombe anayehusika na yale mashada yako mengine ya majini. Kwa hiyo utakapowataja yule anayehusika na yale mashada. Kwa mchungaji, zunguka upande wa pili kama uko karibu pale. Pale tunaomba jibu.
Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, maliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, imani nimeilinda.
Waimbaji kwaya, naomba mshumaa pale ilipo.
Imani
Mshumaa chini chini kwanza, usiweke.
Kristo mfufuka, Kristo mfufuka.
Awe nanyi. Tubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Asante, tunarudi pale nyumbani tuendelee kuweka utaratibu mwingine, na wakati huu niombe msemaji wa familia tuendelee kujiandaa tafadhali. Karibu.
Atakuja mwenyewe. Ah, sawa.
Naam, nikiripoti basi kutoka hapa katika mazishi ya Baba Vincent ambaye alikuwa akifanyika hapa nyumbani kwake Kibosho Uchao.
Na kwa ajili ya kile tafadhali,
Ni mimi Chinga One Online TV.
naomba unione tafadhali. Naomba kwaya muungane na tafadhali.
Tunawapa pole familia nzima na waombolezaji wote ambao walifika leo kwa ajili ya kumsindikiza baba yetu Vincent.
Masista kwa familia
Roho ya marehemu ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Asanteni na kwaherini.